Nyadhifa nyinginezo baada ya kuteuliwa kupitia kura yako wewe mtazamaji. Mojawapo wa viongozi kama hao ni Bwana Moses Wetangula ambaye alikuwa seneta kule Bungoma na baadaye akakabidhiwa majukumu ya kuwa spika wa bunge la kitaifa. Hivyo basi katika siku hii ya leo ndugu yangu hapa Jimmy Simiyu anafahamisha kwamba orodha ndefu watu wameweza kujitokeza, wale ambao wana hari na nia ya kuwa maseneta katika kaunti ile ya Bungoma. Je, ni yapi ambayo yanazungumziwa? Na ukiangalia kwa kifupi tu tunazungumzia wawaniaji wangapi ambao wamejitoa sasa katika safari hiyo ya kutafuta useneta Bungoma? Na Jimmy, najua kwamba leo ni siku ya wawaniaji kufikisha karatasi zao.
Naam, shukran Rashid kutoka studio. Hapa ulivyosema ni kweli, niko katika afisi kuu ya Tume ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC kaunti ya Bungoma, ambapo baadhi wale waliowasilisha maombi yao kutaka kuwania kiti hiki cha useneta wa kaunti ya Bungoma washakuwa wamekuwa wakitembea maeneo kadhaa mbalimbali wakiweza kutafuta uungwaji mkono, na siku ya leo ni siku ambayo wao wote 11 ambao wameorodheshwa katika kulingana na ile stakabadhi ambayo nimepata kutoka katika afisi hii, 11 wanahitajika kufika hapa katika siku mbili zijazo kuanzia leo na kesho, ili waweze kuwasilisha stakabadhi zao ziweze kukaguliwa, waweze kupewa idhini ya kuendelea na shughuli hiyo ya kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ambao ni zaidi ya shilingi au zaidi ya 600,000 ambao wanatarajiwa kujitokeza tarehe 8 mwezi Disemba kuweza kuchagua seneta wao ambaye atakaweza kuziba ule mwanya ulioachwa na spika wa bunge la seneti ambaye bunge la kitaifa ambaye kwa sasa Bwana Moses Wetangula. Na hapa nilipo sasa, kama nilivyokueleza, niko katika afisi kuu ya tume ya uchaguzi wa mipaka IEBC, ambapo shughuli wameshaanza kupokea. Mkuu wa shughuli hii wa tume hii Bi Grace Rono amekuanza shughuli hiyo mapema leo. Ameanza kuanzia mwezi wa saa 3 asubuhi kuanza kuwapokea baadhi ya wale waliowasilisha maombi yao kutaka kuwania kiti hiki, na ameanza kushughulikia hivi ninavyozungumza. Wa pili ashaingia ambaye ni mbunge wa aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga pia ameshawasili, anayewania katika chama cha UDA. Na vile vile kuna sasa, kama leo Rashid, leo ni watu 6 ambao wanafaa kufika hapa, akiwemo wa kwanza Aaron Wafula ambaye katika chama cha Republican Liberty Party ambaye alifaa kuwasili hapa mwendo saa 3 asubuhi. Tuna wa pili ni Mwambu Mabonga ambaye ni amekuwa mbunge wa Bumula ambaye sasa amewasilisha ombi lake la kutaka kuwania kiti hiki. Tuna watatu Frederick Busolo Simiyu ambaye anawania katika chama cha Vibrant Democratic Party, anatarajia kufika hapa leo muda mfupi kuanzia sasa. Tunaye Enoch Opara Makoha ambaye ni mgombea huru ambaye vile vile pia anatarajiwa kufika hapa, kuwasili hapa mwendo wa saa 6 ili aweze kuwasilisha stakabadhi zake. Kuna mwingine ambaye ni Radon Wakesa pia ambaye ni mgombea huru anayetarajiwa kufika hapa leo, na Julius Masinde ambaye pia vile vile ni mgombea huru, ambao kwa hivyo vilivyokueleza leo ni 6 ambao wanatarajiwa, na hapo kesho siku ya Ijumaa watatarajia wengine 4 ambao watatarajia kufika hapa: David Wakoli Wafula wa chama cha Ford Kenya, vile vile Robert Sifuna wa chama cha Roots Party of Kenya, Elias Ikulu Barasa wa chama cha People's Empowerment Party, Wafula Wanyonyi wa Azimio, aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi vile vile amewasilisha maombi ya kutaka kuwania kiti hiki, atatarajia kufika hapa kesho mwendo wa saa 8, na wa mwisho atakuwa Geoffrey Barasa Wanyonyi ambaye vile vile ataweza pia kuwasili hapa kesho kuleta stakabadhi zao. Na hapa nilivyo unavyozungumza sasa niko na Mike Malomba ambaye ni msimamizi ama mshirikishi wa masuala ya UDA, chama cha UDA katika kaunti hii ya Bungoma, ambaye vile vile pamoja na mbunge wa Webuye Magharibi ama Webuye West Dan Wanyama pamoja na watu wanaomshabikia Mwambu Mabonga wamekuja kumsindikiza hadi kituo hiki ili aweze kufika hapa aweze kuwasilisha stakabadhi zake. Pengine tujiunge na Mike Malomba ambaye anahusika na masuala ya UDA. Tuweze kwa ufupi tueleze, je, matarajio yenu kutoka katika tume hii ni yapi?
Kwa majina naitwa Engineer Mike Malomba, mimi ndio coordinator wa UDA Bungoma County, na hivi leo ni siku ya furaha sana kwa sababu tumemleta mwaniaji wetu wa UDA Bwana Mwambu Mabonga kuwasilisha makaratasi yake, na tunatarajia kuwe na hiki kinyang'anyiro kiwe cha huru sana, na pia vile tulikuja hapa mmeona watu ni wengi sana, inamaanisha kwamba chama cha UDA kiko na umaarufu sana hapa Bungoma, na tungependa watu ambao wamekuja wamejitokeza nao tuwe na siasa ambayo iko na utulivu, amani, Na tungependa pia wengi wetu walio hapa mtoke nje na mjitokeze kwa wingi kupigia Mwambu Mabonga.
Vile vile tuna mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama aweze kutueleza matarajio yao kutoka katika tume hii ni yapi.
Asante sana. Siku ya leo ni muhimu sana kwetu kwa ajili ya mgombea wetu wa chama cha UDA, hali maarufu kama Wilbaro, amekuja kuleta karatasi stakabadhi zake ili.
Na mtazamaji, kuna mengi ambayo yanaendelea hapo, akiwa taarifa za uhakika ni kwamba wawaniaji 11 wamejitokeza tayari kuwania kupeleka makatasi yao kupigwa msasa katika tume ya IEBC ili wawanie kiti cha useneta kaunti ile ya Bungoma. Hivyo basi baadaye nitakuwa naenda kwake.